Wapendwa, unaweza kuona huu ni mfuko. Tumekata vipande vinne vya huu mfuko hivi hapa, na hii ni kola, tumekata vipande vinne vya hii kola. Huu ni mkono, tumekata vipande viwili vya huu mkono. Hichi ni kipande cha nyuma, hiki hapa tumekata viwili pia vipande vya nyuma hivi hapa tumekata vipande viwili. Hichi kipande cha mbele tumekata pia viwili vipande vya mbele. Hii kwa kifuatacho tutakwenda kukatia vipande vya ndani vya koti ambavyo viwili, kimoja upande huu kinatakiwa kifanane na kitambaa chetu na upande huu utakatia line. Kwa hiyo kifuatacho hapa utaangalia katikati ya bega. Utaangalia kati ya bega ni hapa. Kwa hiyo utaunganisha kutoka hapa. Unaweza ukaongea kuja kwenye dati au ukaja pembeni ili dati ziweze kuonekana. Kuja namna hii. Kutoka hapa tutanyosha mstari ulionyooka namna hii. Unaona? Kwa hiyo kifuatacho hapa tutakwenda kukikata hichi kipande ili. Kwa hiyo kama mnavyoona tumekata vipande viwili vya kugeuzia sehemu ya mbele ya koti yetu kama mnavyoona vimesha huu mstari ambao nimekwisha kuonyesha. Kifuatacho pia hivi hapa tutakwenda kuvipunguza kwa chini. Tutapunguza kwa chini kama inchi 1.5. Tutakwenda tena kutengeneza geuzio kwa vipande vya nyuma. Geuzio letu tutalikata kuanzia hapa kati hii sehemu, na huku tutashusha kama inchi 4. Kwa sababu hii pattern hatuitumii tena, tutaikata hapa hapa. Tutakata vipande viwili vya hii. Kitambaa chetu kilikuwa ni mita 3, kwa hiyo kutoka kwenye mita 3 palipobaki ni haka kadogodogo. Kwa hiyo tumetumia kitambaa mita 3 kamili. Baada ya hapa tutaanza kushona. Tutakwenda kushona dasi. Tumezirudisha dasi ambazo zilikuwa kwenye pateni yetu, tumeziweka kwenye nguo. Hichi ni kipande cha mbele na kipande cha nyuma pia tutakwenda kushona dasi. Basi tumeweka dati kwa vipande vyetu vyote namna hii. Hivi vipande vyetu vyote hivi vya mbele na hivi ni vya nyuma. Dati kama mnavyoona namna hiyo. Kifuatacho sasa hapa tutakwenda kuunga sehemu ya nyuma. Kwa hiyo utakwenda kushona, utashona hapa, utashona, utashona, utakuja mpaka hii sehemu ya mpasuo, utashona, kisha utaingia hapa kwenye huu mpasuo. Na baada ya hapo tutachukua kola zetu hivi, tutakwenda kuziunga mbili mbili. Hii tutakwenda kuunga hapa na hii ya pili tutakwenda kuunga hapa. Basi wapendwa, kola tumeshona namna hii. Kwa kifuatacho hapa tutakwenda kushona hii sehemu mpaka kwenye 2.5 ambapo tuliishia. Unashona hapa, unakuja hii sehemu, hii sehemu mpaka hapa. Wakati huo tumeshashona hii sehemu kama nilivyoonyesha, kuunganisha kipande cha nyuma namna hii, kitaonekana namna hii. Hichi ni kipande, cha nyuma na huku ni sehemu ya mpasuo. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kuanza kushona lining. Kwa hiyo huu upande ndio upande wa bega kama mnavyoona. Kwa hiyo tutakwenda kupaunga hii sehemu hapa katikati. Tukishapaunga itakuwa hivi. Na pakishakuwa hivi tutachukua vipande vyetu vya mbele vya geuzio, tutakwenda kuunga sehemu ya bega. Yaani tutashona hii sehemu upande, na upande wa pili tutakwenda kushona hii sehemu. Basi tumeshona hivyo kama ambavyo nimewaambia. Ngoja tukunjue. Tena ni vyema ukakatia katia ili isije kuanza kuleta mikunjo. Baada ya kukunjua tumenyosha. Unaweza ukaamua kuweka stiff kwa ndani ndani ya kola ama ukaacha kama ambavyo nimeacha mie. Na geuzio letu pia tumeunga kama ambavyo nimekusha kuelezea. Ngoja tulipange namna hii. Hili ndio geuzio letu. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda kuchukua kipande chetu cha mbele. Hichi ni kipande cha nyuma, tutakiweka hapa. Tutachukua vipande vyetu vya mbele, tutakwenda kuunga sehemu ya bega. Yaani hapa tutashona mpaka hapa, na upande wa pili tutaunga kutoka hapa kuja hii sehemu. Basi kama mnavyoona tumeunga sehemu ya bega kwa kipande chetu cha mbele na kipande cha nyuma namna hii. Kwa hiyo kifuatacho hapa tutachukua kwanza kola yetu. Hii ndio kola yetu, tutakwenda kushona namna hii. Naona kwa huu upande tulivyoshona hivi, tumekuja mpaka hii sehemu tukaishia, na upande wa pili tutafanya hivyo, tutaanzia hapa kati, tutakuja mpaka huko mwisho. Wakati huo tutachukua geuzio letu. Hili ndio geuzio letu. Kwa tutakachokifanya kwenye hili geuzio, tutakwenda kushona pia kuanzia hapa kati. Unaona? Hili hapa tutaanzia hapa kati. Kwa hiyo wakati tunashona kola, tutakuwa tunashona na hili geuzio namna hii. Kwa hiyo utashona, utakuja mpaka mwisho hapa. Unaona? Ukishafika mwisho hapa, utaendelea kushuka, utashuka, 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 utashuka mpaka chini, na upande wa pili tutafanya hivyo. Kwa hiyo wapendwa, kama mnavyoona tumeshona hivyo, tutakwenda kupakunjua. Tumepata hizo process, na koti letu litakuwa namna hii. Unaweza ukaamua kukazia kwa huku juu, mnaona tumeshona mpaka huku chini. Kwa hiyo unaweza kuona sura ya koti ishaanza kuonekana. Kwa hiyo utanyosha vizuri kuipa shape nzuri, naona hivi. Ngoja tunyoshe. Basi tumenyosha, naona. Kwa hiyo koti yetu itakuwa namna hii. Kazi kubwa ya koti imeisha, na hii ndio sehemu ya kifungo. Kwa hiyo hatua itakayofuata sasa hapa, humu ndani ikumbukwe, unaweza ukaamua kupakazia hapa hivi ili ligeuzio lisiendelee kufunuka. Baada ya hatua hii za kifuatacho, tutakwenda kuunga huku pembeni, na baada ya hapo, kabla hatujafikia hiyo hatua, tutakwenda kushona mfuko. Huu ni upande wa pembeni wa vipande vya mbele, viko viwili hapa nimevikunja. Kutoka sehemu ya kwapa hapa nitashuka kama inchi 10. Hii sehemu ndo nitakapoweka mifuko yangu, na tulisema mfuko utakuwa na urefu wa inchi 6. Kwa hiyo hapa na hapa pia na hii sehemu, naona. Kwa hiyo utashona namna hii. Tutachukua kipande cha kwanza hiki hapa, utakwenda kukiunga hii sehemu. Utashona hapa mpaka hii sehemu, naona. Na upande wa pili tutafanya hivyo. Kwa hiyo mnaweza kuona wapendwa, na upande wa nyuma tumeweka sehemu ya 10, tumeipachika namna hii palipo na 10 kama tulivyofanya vya mbele. Kwa kifuatacho tutakwenda sasa kushona, kwenda kuunga pembeni, ambapo tutaanza kushona kuanzia sehemu ya kwapa. Tutashona. Ukifika hii sehemu ya mfuko, ngoja nifanye hivi ili uweze kuona vizuri. Utakuja uanzie hapa, naona. Kwa Ukifika sehemu ya mfuko utaendelea hivi, utaendelea, utakuja na hii kona, utashona mpaka hapa, kisha utaendelea kushuka mpaka chini, na upande wa pili tutafanya hivyo. Kama hivyo tumeshaunga. Kwa hiyo sehemu ya mfuko ni hii hapa. Naona mfuko unaingia vizuri tu hivi. Kwa hiyo hatua iliyobaki tutakwenda kutengeneza mkono ili tuweze kupachika hapa. Huu ndo mkono wetu. Kwa hiyo tutakwenda kushona huku pembeni mpaka mwisho na huku pembeni mpaka mwisho. Mikono yetu tumeshaiunga namna hii, na baada ya hapo tutapachika kama hivi. Kwa mfano hii ndo kwapa yetu, naona hii ndo kwapa na huu ndo mkono. Kwa hiyo utashika hivi hapa kati kwa kati, naona utazunguka, unashona, utashona, utashona mzunguko wote, ambapo itakuwa kama hapa tumezungusha, tumeshona kote, na huu ndo mkono wetu. Unaona? Baada ya hapa sasa tutakuwa tuko hatua za ukingoni kabisa. Tukishamaliza kupachika, kifuatacho tutakwenda kufanya overlock kwa humu ndani kote, na hii sehemu ya mkono tutafanya overlock, na kwa huku chini tutafanya overlock, na baada ya hapo sasa tumalizie mkoti wetu. Okay wapendwa, hizi ni shoulder pads ambazo zinakaa sehemu ya begani ili kutunisha bega. Sio muhimu sana, kwa hiyo ni wewe unaweza ukaangalia kama unataka kuweka au la, utaamua. Kwa tunyoshe kwanza mkoti wetu kisha tuziweke hizi, na mnaweza kuona kwa ndani kote nimefanya overlock. Kwa hiyo wapendwa, hizi shoulder pads zetu tutakwenda kuziweka sehemu ya bega namna hii. Hii ndio sehemu ya bega, unaona, na hapa ndo katikati. Kwa hiyo utaiweka kwa hapa. Ngoja nifungue niwaonyeshe, unaona hapa. Kwa hiyo utaiweka kwa hapa katikati, alafu tutakwenda kushona na sindano ya mkono. Naona baada ya kuweka hapa kwenye mkono, tutarudi na sehemu ya shingo sawa huku wa bega. Kwa utahakikisha na hapo unakazia ili pasiwe panacheza. Naona panavyoonekana sehemu ya bega hivi. Kwa utahakikisha na hapo unakazia namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa unaweza kuona sehemu ya bega panavyoonekana, panaonekana vizuri, na upande mwingine wa bega utafanya hivyo. Tutarudi sehemu ya mkono, naona huku utakunja sasa kulingana na urefu wa mkono wako. Kwa mfano mimi huu mkono sio mrefu sana, kwa hiyo nitafanya pindo dogo tu namna hii, kiasi hiki nitakunja, kisha nitashona kwa mkono. Hapo nitakuwa nashona kwa mkono. Hakikisha unapokuwa unashona, shona kidogo sana ili uzi usionekane. Baada ya kumaliza namna hii, tutakuja upande wa chini. Naona huku ni upande wa chini. Ukumbuke hili lilikuwa ni geuzio. Naona wakati wa kufanya overlock limelingana na nguo, kwa hiyo utashika hivi. Naona ukishashika hivi, ngoja tuanzie huu upande ili nigeuzie, tutaliingiza ndani kama kawaida, kisha tutashika namna hii. Tutaanza tena kushona kama ambavyo tumeshona sehemu ya mkono. Basi wapendwa, kama mnavyoona tulivyoshona kwa huku chini. Ukifungua hivi huku kwa nje hapatakiwi uzi uonekane kama ambavyo panaonekana hapa. Kwa hiyo mnaona. Baada ya hapa basi tujaribishie mkoti wetu.
Basi wapendwa, huu ndo mkoti wetu baada ya kukamilika kushonwa kama mnavyoona hapa. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Asanteni.